Hii ratiba alafu itapanga ratiba ya kesho. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza tungemaliza ratiba ya mswada huu, hoja hii mpaka saa 2 kasorobo. Hata bila kuhitimishwa, tusihitimishe. Kamati ya uongozi ambayo ina uwakilishi wa wenyeviti wote pamoja na kiongozi wa kambi ya upinzani, tukae na spika ili tuweze kupendekeza jambo hili na tuweze kufikiria ratiba ya kesho. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa naomba kutoa hoja hiyo.
Hoja imetolewa, imeungwa mkono. Sasa naomba tuendelee na utaratibu wetu. Tuendelee na utaratibu wetu wa kuchangia mpaka hapo saa 2 kasorobo. Naomba kumwita Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, Mheshimiwa Mnyika, na baadaye Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya ajiandae na Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa, naomba ukae kidogo, samahani. Labda naomba ni hoji hii hoja ambayo imetolewa na waziri wa nchi bunge Mheshimiwa Lukuvi. Hapana, hapana, hapana. Makubaliano yetu humu ndani, hoja ikitolewa inaungwa mkono, lakini tunahoji. Sasa naomba ni wahoji. Wangapi wanaafiki hoja iliyotolewa na waziri wa nchi anashughulikia bunge?
Wote.
Tutaendelea mpaka saa 2 kasorobo. Wasioafiki ni wangapi? Mimi, waheshimiwa bunge, kwa sauti ambazo zimetoka hapa, definitely wote mliafiki, kwa sababu tunaangalia uzito wa zile sauti zenyewe.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo naomba tuendelee. Mheshimiwa Mnyika, tafadhali.
wakati mwingine anajichanganya vile kusema pia anajichanganya kwa sababu yeye alikuwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza niseme kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini na naunga mkono mapendekezo yote 26 ya maazimio ambayo tunaomba bunge hili liyapitishe. Lakini la pili ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ambapo pamoja na kuwa gesi inachimbwa kusini, kwa sehemu kubwa biashara hii ya gesi inafanyikia kwenye jimbo la Ubungo, ambapo kampuni ya Songas ina kitovu chake. Sikuwa na dhamira ya kuchangia mjadala wa leo kwa sababu mengi ya maoni yangu mengine nimeyatoa kwenye kamati, lakini kuna mambo yametokea siku hizi mbili tatu mpaka leo ambayo yamenifanya nisimame kuchangia. Kwanza niseme kwamba taarifa hii ni muktasari. Ni muktasari wa mambo mengi sana. Ni muktasari wa ufisadi mwingi sana. Ni muktasari wa mambo ambayo kama tungebidi tuyasemwe yote kwa ujumla wake, tungehitaji kuwa na volume kubwa kweli kweli. Sasa kilichonishangaza ni uamuzi wa kampuni ya Orca Exploration ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya Pan African Energy Tanzania PAT, ambayo imetajwa sana kwenye taarifa hii ya Bunge, kuanza kupita-pita kushawishi kwa maneno ya uongo, wakijaribu kujenga uhalali wa kutaka pendekezo namba 4 la azimio, pendekezo namba 4 la azimio. Kutokana na Pan African Energy Tanzania kukosa sifa za uaminifu, kamati inashauri mkataba wa Pan African Energy Tanzania usitishwe. Kufuatia pendekezo hili, wanazunguka wakishawishi, wanazunguka wakitishia kwamba pendekezo hili liondolewe. Nasikitika kwamba Nikisikiliza lugha sasa hivi kutoka kwenye lugha ya kuvunja mkataba na kusitisha, naona kama sasa tumeanza na sisi kupata hofu. Nimesimama kusema kwamba naunga mkono kwamba pendekezo hili la kusitisha mkataba liendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka tarehe 15 mwezi wa 7 nilipotoa maoni ya kambi ya upinzani kama msemaji wa Wizara ya Nishati na Madini. Nilisema wakati ule tulikuwa tunazungumza kampuni ya Pan Africa Energy, nikaitaja na ilikuwa inatajwa kwa mara ya kwanza wakati ule kampuni ya Orca Exploration, na nikasema wakati ule tuna nakala za mawasiliano baina ya watendaji wa kampuni ya Orca na maofisa wa ofisi ya Rais Ikulu wakishawishi mambo mbalimbali. Tukataka serikali ichukue hatua wakati ule tarehe 15 mwezi wa 7. Naamini hatua hazikuchukuliwa, ndio maana mpaka leo tarehe 15 Novemba, 16, 17, 18 wanaendelea kushawishi. Sasa mimi nasema kuna taarifa ya kamati yetu hapa, lakini kuna taarifa vile vile ya nchi zao wenyewe. Taarifa ya shirika la Sweden linaitwa Action Aid of Sweden. Wametoa taarifa hii. Kampuni Songas ina interest ya SIDA kwa maana ya Sweden, na serikali ya nchi yao imeinvest kwenye kampuni ya Pan African Energy Tanzania. Wao wenyewe kwenye taarifa yao, ukiondoa hii ya mambo haya yaliyomo, na nasema haya kwa sababu wenyewe wameanza kututisha na sisi tunasema yaliyoko kwao wenyewe. Kama wanapinga taarifa ya bunge la nchi yetu, watujibu taarifa ya nchi yao, ya shirika la nchi yao Action Aid of Sweden linasema kwamba kampuni hii, ukiondoa huu uozo wote wa ufisadi tuliosema hapa, kampuni hii toka mwaka 2004 imekwepa kodi kwa kiwango cha dola milioni 65 sawasawa na bilioni 95.7 za Kitanzania. Wamekwepa kodi kwa ripoti zao wenyewe. Sasa kama hawa wanatuibia kwenye mapato yetu na wanakwepa kulipa kodi kwa taarifa zetu na kwa taarifa zao wenyewe, tunaogopa nini kujadili kusitisha mkataba? Mwenyekiti, naunga mkono hoja zote za kamati, na ndio maana wakati ule tulipendekeza kuundwa kwa kamati teule, kwa sababu kamati za bunge zinafanya kazi kwa njia za kawaida sana na kamati ndogo zinafanya kazi kwa njia za kawaida sana, lakini kamati teule ya bunge kwa mujibu wa sheria za kinga, haki na madaraka ya bunge ina mamlaka makubwa sana ya kuitisha nyaraka, kuitisha mashahidi, na mashahidi wakafanya kazi kwa kiapo cha kutenda yale wanayotenda na kusema yale wanayosema. Sasa kama bado wanaendelea kulitisha bunge letu na kuwatisha wabunge, waelewe tu kwamba bado fursa ipo, hata kamati teule inaweza kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili nitaka kulisema kwamba jambo hili na hili limejitokeza kwenye pendekezo la kamati. Pendekezo hili, azimio mojawapo la kamati ni azimio namba 5. Nitasoma sehemu ya mwisho tu ya pendekezo namba 18. Inazungumza baada ya kueleza uozo wote, kamati inashauri serikali kuwawajibisha viongozi wakuu na watendaji waliohusika na uzembe na kuteua wengine wenye uwezo haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu naunga mkono azimio hili la kuwawajibisha viongozi wa wizara. Na kwa kweli mimi nilitarajia Waziri Ngeleja, kwa sababu alikuwa anayajua haya kiubinadamu, kiustaarabu, ningetarajia ajiuzuru. Lakini kwa sababu hajajiuzuru, mimi naomba niwe mkweli. Hapa nina Hansard ya bunge ya kikao cha bunge cha Februari 2010 na nina Hansard ya mwaka 2008. Ndugu zangu, tuzungumze hapa kwa maslahi ya taifa tu. Wakati ule bunge liliazimia, ni azimio la bunge namba 8 na 14. Wakati ule liliazimia kuhusu uwajibikaji wa viongozi wenye dhamana ya kisiasa Wakati ule walikuwa ni mawaziri wawili. Alikuwepo waziri wa nishati na madini Bwana Ibrahim Msabaha na waziri Karamagi. Hizi ni kumbukumbu rasmi za bunge. Sasa utekelezaji wa yale maazimio, na nitarudi kwenye hili kwamba utekelezaji, serikali kwa sasa vyombo vya dola vimekamilisha uchunguzi wake wa ndani na nje kuhusu swala hili. Zoezi linaendelea ili kufanya uchunguzi wa nje kwa kushirikiana na vyombo vya dola na vya kimataifa. Sasa hawa wanachunguzwa toka wakati ule mwaka 2008 kwa sababu ya mikataba na kusababishia hasara serikali. Hoja yangu hapa ni nini? Waziri Ngeleja anapaswa kuwajibika kisiasa, waziri wa nishati na madini. Pamoja na kuwa mambo haya yametokea kati ya mwaka 2009 mpaka 2004 mpaka 2009, wakati kimsingi kuna wakati ambapo yeye hakuwa waziri. Anapaswa kuwajibika kisiasa kwa sababu kamati ya bunge na bunge, na namalizia hapa kwenye hili, nitahamia kwenye swala lingine. Kuna azimio lingine la muhimu sana la bunge, azimio namba 3. Naomba nilisome tu. Azimio namba 3 ya bunge lilikuwa linasema wakati huo, mkataba kati ya TANESCO na Richmond Development LLC na Dowans na kadhalika, sitaki kuingia huko, lakini niende mbele kidogo, na ile ya TANESCO na IPTL, Songas, Aggreko, Aston Power Rentals ipitiwe upya mapema iwezekanavyo, kama ambavyo mikataba ya madini imepitiwa. Ili azimio lilisababisha serikali kuanguka wakati huo. Maazimio haya, baraza la mawaziri likavunjika, likaundwa baraza lingine. Lilipoingia baraza jipya, instrument mojawapo ambayo baraza ilipewa kufanyia kazi ilikuwa ni maazimio 23 ya bunge. Kwa leo taifa lisingepoteza muda sasa hivi wa kujadili mikataba ya Songas, hapa ni Africa Energy Tanzania, mikataba ya Songas na mikataba yote iliyotokana na hayo. Kama toka wakati ule waziri aliyekabidhiwa ofisi, aliyekabidhiwa dhamana, angesimamia kuchukua hatua zinazostahili. Ndugu zangu, tunaweza tukawa tunapendana sana na Waziri Ngeleja ni rafiki yangu sana, lakini hili ni swala la uwajibikaji. Lakini pamoja na kuchukua hatua za kisiasa za uwajibikaji za waziri aliyoko sasa, mimi nataka kujua mawaziri wote waliokuwepo ofisini kati ya mwaka 2004 mpaka 2009, si Karamagi, si Msabaha, si na nani, tunaelewa kuna viongozi wako mahakamani hivi sasa kwa kesi za uzembe na kuisababishia hasara serikali. Walioingia mikataba hii, walioyafanya mambo haya, kwa nini mpaka sasa wako mtaani? Na hapa ndipo unapokuja msingi wa kisheria. Tutavunja sana mikataba na tutashtakiwa sana, lakini kama hatuonyeshi kama mikataba iliingiwa kwa nia mbaya, tutaendelea kushindwa mahakamani. Tukichukua hatua sisi dhidi ya mikataba mibovu, iwe kwenye gesi, iwe kwenye mafuta, tutajenga msingi wa kisheria wa kulinda maslahi ya taifa kwa yoyote yule anayetutisha kwenda mahakamani. Ndugu zangu, najua wengine wakati nasema haya walikuwa wanaumia na kuzomea na kuguna, lakini mimi nilisema na narudia kusema tena leo mbele hapa. Taifa letu linafika hapa lilipofika, ambapo bei ya umeme inakuwa juu wakati nchi yetu ina gesi ingeweza kufanya Mtanzania apate umeme bei rahisi. Gharama za maisha zinapanda wakati tungeweza kwa gesi yetu kutumia gesi majumbani, gesi kwenye magari, gesi kwenye viwanda, tungeongeza uzalishaji, tungepunguza utegemezi wa mafuta kutoka nje na kupunguza gharama za maisha. Kwa sababu si ya kutokuwa na sheria, si ya kutokuwa na sheria, kwa sababu sheria kubwa kuliko zote haiandikwi, inakuwa kwenye nafsi ya mtu ya uadilifu, kwamba hili nataka kulifanya, hili halina maslahi ya taifa.
Na sheria kubwa, pamoja na kuwa hakuna sheria ya gesi, lakini katiba ya nchi yetu pamoja na ubovu wake ina vifungu vya kulinda rasilimali za nchi. Kiongozi yoyote akikubali kuingia mkataba mbovu, kiongozi yoyote akikubali mianya ya ufisadi kwenye ofisi ya umma aliyopewa.